Again. Siku unaajiriwa ndio siku unaachishwa kazi. Amen. Tembea na maisha ya namna hiyo. Meneja wangu yupo hapa sasa hizi, ukinitafuta unapata meneja. Lazima niwe na meneja. Na nitaajiri. Nyie hapa nawatazama naona waajiriwa hapa. Lazima niwatazame hivi. Sio hakuna kazi, macho yako yanaona nini? Amen. Jicho lako linaona nini? Haleluya. Usiseme ndoto zangu, no. Watu vijana wote ndoto, wanaota ndoto wazee na mateja. Vijana wanaona fursa. Amen. Ndoto yako kuwa mwanajeshi, wewe ng'ang'ania kuwa mwanajeshi, utakuwa sungusungu. Ona fursa mpendwa. Amen. Jijue thamani yako. Una thamani na maisha bado yapo. Wanasaikolojia wanasema umri wa kutafuta mwisho miaka 40 ndio uongo. Hakuna cha miaka 40 wala nini. Miaka 40 ndio umri mzuri wa kutafuta. Amen. Yes. Nawaandikia vijana kwa sababu mna nguvu. Amen. Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya pili mstari wa 14 na 15. Sawa. Ukiwa kijana unatafuta kwa nguvu na akili. Ukiingia miaka 40 unatafuta kwa akili tu. Umeshaona mganga wa kienyeji kijana? Eti ndio mwisho wa kutafuta, wana kuongopea. Mimi sasa hizi naandika makaratasi utafikiri naanzisha kodi, akili tu. Mpaka Amerika wananiita. Amen. Wenyewe wananibembeleza dunia hii. Amen. Ukishavuka miaka 40 ndio umri wa kutafuta kwa bongo. Amen. Makaratasi mengi utafikiri unaandika, unaanzisha kiwanda. Unaishi kwa mapepa tu. Umri huu unapambana wa ujana. Kwa hiyo usikate tamaa, bado Mungu yupo. Anayejua safari yako ya maisha. Amen. Ayubu 23:10, lakini yeye aijua njia niendeayo, na akisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Safari yangu ya maisha anaijua Mungu. Akisha nijaribu, tafsiri yake nikimaliza mtihani huu, maisha yana mitihani. Amen. Nikimaliza shule ya Mungu, kamuulize Musa. Musa miaka 40 anachunga ng'ombe za wakwe. Wewe ungeweza kuchunga ng'ombe wa mkwe miaka 40? Ukitaka ofisi nzuri unaenda shule nzuri duniani. Ukitaka ofisi nzuri ya Mungu unaenda shule ya Mungu. Huwezi kusoma form 1 mpaka form 4 mpaka degree ya kwanza ya pili, hakuna mtihani. Hiyo sio shule hiyo. Kama hakuna mitihani wanaandamana watu, tunadai haki zetu. Hata wanaofeli wote wanaandamana, tunadai. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Mitihani kwenye maisha ni muhimu. Niliwaambia hapa sio paradiso. Hii ni dunia yenye mapambano. Yesu anasema ulimwenguni mnayo dhiki. Ukiona tambalale ujue shetani shemeji yako. Hakuna tambalale hapa. Amen. Tambalale mpaka uingie kwenye sanduku ndio tambalale. Watakuimbia Waluteri, nchi nzuri ya meta meta. Wenyewe hawataki kwenda. Uonekana kule mbali, si mbali, twendeni sasa si mbali. Wanamwimbia marehemu wala asiangegoma ujue. Kuna meta meta wapi kule kwenye udongo tani 7 kuna meta meta? Amen. Ukitaka utaki changamoto, ondoka duniani. Yesu anasema ulimwenguni mnayo dhiki, Yohana sura ya 16 mstari wa 33. Lakini jipeni moyo. Tafsiri nyepesi ya Kiswahili, tafsiri ya Kigiriki au Kiyunani, lugha ya asili ya Agano Jipya haisemi jipeni moyo, inasema uwe na moyo mkuu. Safari ya maisha tunahitaji watu wenye moyo mkuu. Kwenye Waebrania sura ya 10 mstari wa 19 anasema basi kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Tunahitaji watu majasiri. Kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20 na 21, wapenzi, ikiwa mioyo yetu haituhukumu tuna ujasiri. Amen. Kwenye Waefeso sura ya 3 mstari wa 12 na 13, katika yeye tuna ujasiri na uweza. Amen. Tunahitaji watu majasiri wenye moyo mkuu. Kiswahili cha mtaani, una kifua tukwambie neno. Muulize jirani yako, una kifua tukwambie neno? Kuna mtu kaachwa, tuna boyfriend, mimi nakufa, moyo unapa kufa. Wewe umezaliwa na mwanamume? Mwanamume si mtaachana tu kama daladala, kila mtu kituo chake. Amen. Eti bibi inanipanda, nipepeni, utakufa bure mjinga wewe. Amen. Unakufa. Wewe jizike mwenyewe tu. Amen. Silali. Wewe lala. Wewe sio tajiri, tajiri ndo halali. Kasome Mhubiri sura ya 5 mstari wa 11 12. Mstari wa 11 anasema mali ikiongezeka walao nao huongezeka, mwenyewe tamsaidia nini ila kuitazama kwa macho. Mstari wa 12 usingizi wa kibarua ni mtamu, ya kwamba amekula kingi, ya kwamba amekula kidogo. Kushiba kwa tajiri hakumwachi kulala usingizi. Tajiri ndio halali. Panya akigusa kidogo tu, wewe nani? Wewe nani?
Wewe ulali unalinda nini? Televisheni ya kitambi, lala wewe. Koroma mikoromo yote, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Temka na udenda kabisa. Amen. Wewe ulali, kasome Yeremia sura 31 mstari wa 26. Yeremia 31:26. Nami nikaamka nikatazama, na usingizi wangu ulikuwa mtamu. Amen. Tunahitaji usingizi mtamu. Wewe mtoto amekuwa approach kidogo una post, mmemwona shemeji yenu. Sasa shemeji yuko wapi hapo? Na unajua maana ya shemeji? Mimi umri mtu siku moja nimepita posta kule mjini, umri mtu akaniita wewe shemeji, nikamwambia wewe shika adabu yako shemeji umri huu. Mimi saizi mtu mzima shemeji, eti shemu, toka ni shemu. Umri unaniita shemu, una aibu eti shemu. Shemu ya umri wewe kaza una mawazo kweli. Utumwa ileta hofu, tumepokea roho ya wana, kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Wa 16, roho zetu na roho ya Mungu hushuhudia ndani yetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Wa 18, na hesabu mateso ya wakati huu wa sasa si kitu kuliko utukufu ule utakaofunuliwa baadaye. Wa 26, kadhalika Roho tusaidia kuomba kwetu, maana hatujui kuomba ipasavyo, huugua tusoweza kutamkwa na mwanadamu. Wa 28, sasa najua Mungu hutenda kazi na wale wampendao kuwapatia mema siku za mwisho. 31, Paulo anatengeneza utenzi, anatengeneza wimbo kwenye mateso katika jina la Yesu. Anasema nini kitatutenga na upendo wa Kristo? Amen. 31, katika mambo yote tutashinda zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda. Amen. Katika mambo yote tutashinda. Maana tunayemwamini alishinda mbinguni, msalabani na kuzimu. Hajashindwa mahali popote, atatushindia katika jina la Yesu. Amen. Usilie. Kuna watu kulia wepesi kidogo tu analia. No, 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 no. Usio ulimwengu wa kulia, ulimwengu wa ujasiri. Mungu ayafute machozi yako. Amen. Isaya sura ya 28 mstari wa 5, nimeona machozi yako. Amen. Sura ya 25 mstari wa 8 na Yeremia sura na Isaya sura 38 mstari wa 5. Ya kwanza Isaya 25:8, Bwana atayafuta machozi yako, na anaisema kwenye Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Na mimi nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Mstari wa 3, nikaisikia sauti kubwa kutoka kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja naye, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja naye, na atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti hatakuwepo tena, wala maombolezo wala kilio, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na ashindaye nitampa chemchemi ya maji ya uzima bure. Amen. Mstari wa 8, bali waoga na wasioamini, waabuduo sanamu na waongo na wazinzi, kwao ni katika ziwa moto wa kibiriti. Hii ndio mauti ya pili. Amen. Bwana akufute machozi yako katika jina la Yesu. Hata kama mambo hayaendi, Bwana akufute machozi. Wanadamu wamekuangalia kwa kejeli, Bwana akuangalie kwa huruma. Amen. Apambane na safari yako ya maisha kwa jina la Yesu. Ngoja tusome neno linalofanana na mazingira yetu ya leo. Na meneja wangu alishangaa sana, na tunapenda ukifanya jambo lifanye kama umetumwa na Mungu. Amen. Fanya kama Mungu amekutuma. Ayubu na mwerevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako na kuyafanya makazi yako kufanikiwa, makazi ya haki yako kufanikiwa. Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Amen. Ni usiku wa kufanikiwa na kuongezeka. Bwana asifiwe. Unajua kuna roho ya kutostawi, lakini pia unaweza kustawi lakini sio endelevu. Amen. Kuna kustawi sio endelevu. Ndio maana Nuhu alipotoa sadaka kutoka kwenye safina katika Mungu akaweka pinde la mvua kama ishara ya kutoangamia, ishara. Leo pinde la mvua yetu ni damu ya Yesu. Amen. Damu ya Yesu. Lakini akasema majira ya kupanda na kuvuna havitakoma, jambo endelevu. Usiku na mchana hautakoma. Amen. Hapa anahitaji watu kuona wameshiba siku, wameshika mkongojo. Kwa Nabii Zekaria utakuta hiyo sura ya 8 ule mstari wa 2 mpaka wa 5. Nimeona wanawake wazee na wanaume wazee katika njia kuu wameshiba, wameshika mkongojo. Hatutaki kufa mtu mapema hapa, lazima apate matunda ya kazi yake. Akasema nikaona vijana wa kike na wa kiume katika njia kuu wamechangamka.
Kizazi cha leo wanasoma, hakuna changamko, kuna hofu na mashaka. Amen. Hizo habari mbaya tunazifuta kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Usisikilize matangazo ya wanadamu. Amen. Msikilize Mungu anasema nini katika jina la Yesu. Mwako na shauku ya namna gani? Simamia shauku yako hiyo hiyo. Mimi saa hizi naanza kuajiri watu. Saa hizi naanza kuwa na mameneja wangu. Umri huu hakuna kushindwa, ndiyo shauku yangu. Sasa hivi serikali inaanza kutambua ninachokifanya. Amen. Kwa miaka mingi ndio shauku yangu kuona na taasisi kubwa, hata kama nimelala mauti, watoto wangu wanapata kazi, ndio ajira hiyo. Amen. Haleluya. Ni usiku wa kufanikiwa. Amen. Hii mtu aliyechagua ana mawazo mengi sana, na nimempenda kweli, maana amechagua mambo ya hofu. Huyo paka nini bwana? Paka ndio anafaa kitoweo. Wewe ulali kwa ajili ya paka, huo ndio ujinga huo. Paka ni kitu gani paka? Mahali kwingine paka wanakula paka, wakati wanalia wale wako kwenye send off. Wewe unalalamika na watu kwenye send off. Maprofesa na wasomi wa uchumi wanafundisha hatua kwa hatua ili mwanadamu afanikiwe, au kanuni inayotakiwa ifuatwe. Maisha yana kanuni. Niliwaambia wakati fulani na kutembea kuna kanuni: uzima mauti, uzima mauti. Hii ndio kanuni. Utaangukia wapi utajua mwenyewe. Uzima mauti, uzima mauti, uzima mauti, uzima. Hii ndio kanuni. Huwezi kutembea namna hii, umekiuka kanuni. Japokuwa unaenda, lakini sio kanuni. Kutembea mikono lazima iwe wazi. Mungu ametuumba hivyo, sisi watu wa amani. Ukiona unatembea barabarani umekinga ngumi, watu wote watakupisha. Hii sio kanuni. Hivi huko tu wasema hii balaa nyingine hii. Na ukitengeneza ngumi sio kanuni ya Mungu. Hii kanuni ya shetani. Mkono wako sio kirungu. Ukiona umekunja hivi, ujue kanuni ya shetani tayari. Mikono yetu kwa ajili ya kubariki. Huwezi kumsalimia mtu, labda kwa wakati wa corona ndio salimiana kama kumfu. Kika. Lakini kusalimiana mikono imekunjuka, mpendwa. Amen. Wakati wa corona ndio mnapigana kama mnacheza karate. Ile corona imetukona, imeondoka. Amen. Mafanikio, wako watu wajasiriamali, wataalamu wanafundisha kwenye kanuni yao. Lakini tunaweza kujiuliza wapendwa, hivi mtu mpaka tunasema huyu amefanikiwa, mwenzetu amefanikiwa, tunaangalia mambo gani kwenye maisha? Amen. Na kutofanikiwa ndio jaribu, tafsiri ya jaribu. Ni mambo gani tunayaangalia? Wengine wanasema yale mahitaji muhimu, mavazi, chakula na malazi. Mtu akipata hayo tunaweza kuona amefanikiwa. Wengine wanasema akipata gari, lakini wakati mwingine wanaendesha gari na mke wake wamenuna, watakuwa wapo kwenye mashindano ya kununa. Wakati mwingine mwanamke anatamani hata gari ingeuzwa au mwanamume, lakini wewe ukiwatazama kwa macho unaona wamefanikiwa. Aliyefaulu mtihani anaonekana amefanikiwa, aliyeferi anaonekana kama hajafanikiwa. Hivi kufanikiwa ni usiku wa nyumba ya mwenye haki au hema ya mwenye haki. Na anaiandika vizuri Suleiman katika Mithali sura ya 14 mstari wa 11, nyumba au hema ya mwenye haki itafanikiwa. Mithali 14:11. Hivi nini tafsiri ya kufanikiwa? Amen. Wewe ukisema nina matatizo, mwingine tangu mtoto kuna kipipa cha kutupa chakula. Wakati wewe unaweka ugali unachoma, usitupe si chakula, unachoma, kumbe una hela wewe. Amen. Unaona hivi ni nini tafsiri? Pengine tungesema tujieleze vizuri maana ya kufanikiwa, mtu aonekane amefanikiwa katika maisha. Hebu waraka watatu wa Yohana sura ya kwanza ule mstari wa pili. Hii na sura moja. Waraka watatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Na hii ndio ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu kwetu sisi ni kufanikiwa. Kutofanikiwa sio mpango wa Mungu. Na wakati mwingine tunaangalia Mungu alipomuumba mwanadamu amewekeza mambo manne.
Yangetumika vizuri, dunia ingekuwa paradiso na kila kitu kingefanikiwa. Amen. Wengine wanasema ili ufanikiwe unahitaji power, nguvu. Amen. Unahitaji taarifa. Amen. Amen. Unahitaji muda. Wamechanganua kwa namna yao, lakini kwenye waraka wa tatu wa Yohana, Yohana anamwambia kijana wake Gayo, na ujue kuzungumza kwa wanaume na wanawake tofauti. Leo hii ukimwambia kwa sisi Waafrika, umwambie mwanamume mwenzio mpenzi, mnaweza mkakosana ujue. Lakini wanawake wanaweza kuandikiana kwa simu dia. Wanawake hawana tabu, dia. Amen. Wewe nitumie ujumbe mimi dia, nikiusoma kwanza naanza tabu dia tena. Sisi tafsiri zetu za ovyo ovyo tujue. Yaani hata ukisimama na mtu watu wanasema demu wake. Yaani umesimama naye tu demu. Sisi tuna tabu ujue. Mawazo yetu yamehama kwenye ubongo. Yaani unadhalilishwa ujue, sisi tuna akili gani sijui yani. Yaani muda mwingi tunasimulia mademu na boyfriend utwa. Hata picha tunazoangalia humo kwenye mitandao yetu sisi hizo hizo tunazipenda nini? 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 Hiyo ndio tunafurahi. Tunahitaji ukombozi wa fikra sisi ujue. Yaani mimi nikutumie mwenyekiti mpenzi. Ukisasoma pale mara ya kwanza tu, labda nikuandikie mpendwa, unapendwa na nani? Eti mpendwa. Maanake sio mimi, unapendwa na watu wengine. Eti mpendwa naona sasa. Huyu Yohana anamwandikia kijana wake Gayo. Gayo mwanamume mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwa. Hapa ndio penye tafsiri ya kufanikiwa. Hapa. Hapa. Na hapa ndio penye tafsiri ya jaribu. Na ahadi ya Mungu inabaki pale pale. Ni nani amefanya? Mambo yote ni mambo gani? Kufanikiwa kiroho, kimwili na kinafsi. Nafsi wakati mwingine kuieleza ngumu sana. Nafsi unaweza kuileta kwenye akili.